Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Bandari ya Lamu leo imezinduliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta. Tayari meli mbili za mashehena zimetia nanga bandarini humo, huku ikitarajiwa kwamba itapanua biashara na hata kuinua uchumi wa taifa. Rais Kenyatta hata hivyo amewataka wenyeji kushirikiana na maafisa wa usalama ili kumaliza uhalifu eneo hilo. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Gati la kwanza katika bandari ya Lamu sasa limeanza kutumika rasmi kwa biashara ya usafirishaji mizigo. Rais Uhuru Kenyatta, ambaye alikuwa ameandamana na wadau wengine wa mradi huo kutoka humu nchini na hata Afrika Mashariki, alishuhudia mashehena yakipakuliwa kutoka kwa meli mbili za kwanza.
Operationalization will enable us to begin and to realize long-cherished goals of opening up northern Kenya to international trade. Indeed, fortifying our position as a major gateway to Africa and harnessing the economic potential of this historically underserved region.
Sasa wawekezaji wametakiwa kufika eneo hilo na kuanzisha miradi itakayopanua Lamu kiuchumi. Barabara ya Lamu hadi Garsen imekamilika huku serikali ikianzisha mipango ya kujenga nyingine hadi Garissa kupitia ijara.
The capacity of these three berths in Lamu far exceeds the container capacity at the port of Mombasa.
We have given incentives and concession for close to a year, where issues of storage, issues of taxes between KRA and port, Kenya Port, we've given that concession and they are going to enjoy special tariff.
Our vision needs to be bold, ambitious. Pole sana, kila mtu na mambo yake.
Ni hapa ambapo jamaa alitoka kwenye umati na kumkimbilia rais, lakini alikabiliwa na maafisa wa usalama kabla ya kumfikia.
Ni jukumu yenu wenzangu kusaidiana na maofisa wa usalama kuhakikisha ya kwamba tumeng'oa hawa wachache wahalifu watoke kati yetu.
Mbali na kuwa na bandari ya Lamu, mradi wa mfumo wa uchukuzi wa LAPSSET utawezesha ujenzi wa reli ya kisasa, barabara na hata mabomba ya mafuta, huku rais akiusuta uliokuwa wakiukejeli mradi huu.
Mbali na kuleta biashara ya usafirishaji wa mizigo, bandari ya Lamu inanuiwa kupanua uchumi wa taifa la Kenya na hata vilevile kutoa nafasi za ajira kwa Wakenya. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Lamu.